Hatimaye ile Victory Day na paredi au gwaride la kuadhimisha miaka 80 tangu Urusi walipoondoa ukoloni wa Kinazi kutoka Ujerumani, tumeona tayari Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amezungumza kuhusiana na jambo hilo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amehutubia maelfu ya raia waliokuwepo katika uwanja wa Red Square pale jijini Moscow, ambapo palikuwa panafanyika hizo sherehe za miaka 80 ya Victory Day, ambapo walimuondoa Mjerumani katika enzi hizo za ukoloni. Sasa pamoja na mambo mengine, tumeona moja kati ya yale ambayo yameonekana kuwafurahisha watu wengi sana ni pamoja na namna ambavyo limeonyeshwa gwaride lenye ustadi wa hali ya juu sana, ambapo limefanywa na vikundi mbalimbali au vikosi mbalimbali kutoka pale Urusi, ambapo gwaride hilo lilihudhuriwa na marais kutoka mataifa mbalimbali duniani, na wengi huenda wamefurahishwa sana na kuiona sura ya Kapteni Ibrahim Traore ambaye ni miongoni mwa marais ambao wamehudhuria katika sherehe hizo. Katika hotuba yake, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema Urusi itaendelea kupinga ufasisti, lakini pia ile Russophobia pamoja na uadui dhidi ya Wayahudi. Urusi inakumbuka mafunzo ya vita ya pili ya dunia na inakataa juhudi zozote za kuwatetea wauaji au kuwapaka matope washindi wa kweli, amesema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akihutubia gwaride la kila mwaka la kijeshi mjini Moscow lililoadhimisha miaka 80 tangu ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Kinazi, ambapo Rais Putin amesema kuwa Urusi imekuwa daima na ukuta usiopenyeka dhidi ya ufasisti, Europhobia pamoja na chuki dhidi ya Wayahudi na itaendelea kupambana na maovu hayo. Anasema Urusi imekuwa na itaendelea kuwa na ukuta usiopenyeka dhidi ya ufasisti, Russophobia pamoja na uadui dhidi ya Wayahudi. Amesema tutaendelea kupambana na unyama unaotekelezwa na wale wanaoeneza fikra hizi za uharibifu. Ukweli na haki viko upande wetu. Ameendelea kusema kuwa taifa zima linaunga mkono wanajeshi ambao wanashiriki katika operesheni ya kijeshi dhidi ya utawala wa Kiev ambao Moscow imekuwa ikiushutumu kwa kufuata itikadi za Kinazi. Putin amesisitiza kuwa Urusi haijasahau mafunzo ya vita ya pili ya dunia na haitaruhusu maovu yaliyofanyika wakati huo kurudishwa tena katika taifa la Urusi. Anasema kwa pamoja tumefungwa na hisia za furaha na huzuni, fahari na shukrani pamoja na heshima kwa kizazi kilichoshinda ufashisti kwa gharama ya maisha ya watu zaidi ya mamilioni na kuleta uhuru pamoja na amani kwa wanadamu wote. Tunahifadhi kwa uaminifu kumbukumbu ya matukio haya ya ushindi, na kama mababu zetu tunaadhimisha siku hii kama yetu wenyewe, muhimu zaidi kwa taifa zima. Tunakumbuka mafunzo ya vita ya pili ya dunia na kamwe hatutakubali kupotoshwa kwa historia yake wala juhudi za kuwatetea wauaji au kuwapaka matope washindi wetu. Rais Putin amesema kwamba wale waliopambana dhidi ya ufashisti wakati wa vita ya pili ya dunia walikotoka na walikolitoa taifa wakatuachia jukumu la kulilinda, jambo ambalo linajumuisha kubaki wamoja na kusimama kwa uthabiti na kusimamia maslahi ya taifa letu, historia yetu ya miaka 1000, tamaduni pamoja na maadili. Ameahidi kwamba Urusi itaendelea kushikilia misingi hiyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zaidi ya wanajeshi 11,500 kutoka wizara hiyo na mashirika mengine ikiwa ni pamoja na FSB, Wizara ya Mambo ya Dharura na Walinzi wa Taifa wameshiriki katika gwaride hilo la kijeshi mjini Moscow. Vikosi kutoka mataifa 13 ikiwemo China, Belarus, Misri, Vietnam pamoja na Kazakhstan pia vimeshiriki katika maandamano hayo katika uwanja wa Red Square. Viongozi kutoka mataifa 29 wanahudhuria tukio hilo. Mashujaa wa vita ya pili ya dunia kutoka Armenia, Israel, Mongolia, Marekani na mataifa mengine pia wamehudhuria kama wageni wa heshima ambao wamepewa heshima katika eneo hilo. Kimsingi hiki ndicho ambacho kimetokea huko katika siku ya ushindi wa Urusi, ambapo gwaride hilo limeongozwa na rais wa Urusi, kamanda mkuu mwenyewe, na pamoja na mambo mengine ameendelea kuwahakikishia kwamba watu wanatakiwa kuamini kwamba Urusi itaendelea kupambana dhidi ya maadui wote ambao walikuwepo au maadui wote wa Urusi. Japo kwa kifupi sana sasa ni wadokezetu kidogo baadhi ya mambo mengine ambayo yamejitokeza ili angalau watu muweze kuelewa wakati tukisubiri hotuba ya Kiswahili ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, angalau tuweze kujua kwa undani zaidi yale ambayo ameyazungumza. Ifahamike, Urusi inaadhimisha hii miaka 80 tangu ushindi wa Umoja wa Kisoviet katika vita ya uzalendo dhidi ya Ujerumani ya Kinazi, Na magwaride ya kijeshi na hafla nyingine za heshima kwa ujasiri kutolewa kwa watu wa Kisoviet zimefanyika kote Urusi, huku tukio kuu likianza mjini Moscow majira ya saa 4 za asubuhi za kule. Maelfu ya wanajeshi na makumi ya magari ya kijeshi yamepita katika uwanja maarufu wa Red Square mjini Moscow kuadhimisha miaka 80 ya ushindi wa Ujerumani wa Kinazi. Kwa zaidi ya muongo mmoja, siku ya ushindi pia imekuwa ikihusisha maandamano makubwa ya kiraia yanayojulikana kama Regiment isiyokufa au Immortal Regiment, ambapo wananchi hubeba picha za jamaa zao waliopigana vita dhidi ya Wanazi. Maandamano ya Regiment isiyokufa yamekwisha fanyika katika maeneo mbalimbali duniani kwa wiki iliyopita, yakiwemo China, Afrika pamoja na Amerika ya Kusini, yakielekea kwenye kilele cha maadhimisho ya Urusi ya siku ya ushindi. Lakini pamoja na hayo ambayo yametokea hapo Red Square, tumeona Urusi wameonyesha zile silaha zao ambazo zipo katika maeneo mbalimbali nchini Urusi, hii ikionyesha namna ambavyo Urusi wamejipanga. Pamoja na mambo mengine ambayo tumeyaona ni kwamba zimepita ndege za kivita za Urusi Su-35 pamoja na zile MiG-29 fighter jet ambazo hizi na zenye zimepita zikiwa zinaonesha ishara ya kwamba Urusi wako timamu, na zilikuwa zinapita juu zikiwa na ile bendera ya Urusi. Lakini pia yameonekana yale makombora ya Yars Intercontinental Ballistic Missile ambapo yameonekana katika hiyo Red Square. Kama itoshi, zimeonekana zile silaha latest ambazo zinafahamika kama Lancet-K pamoja na Malva 152 mm Artillery System, ambazo pia zimeonekana zile Tornado Modern S ambazo hizi ni ndege za kivita ambazo zimekuwa zikitumika katika mapambano. Lakini pia Urusi wameonyesha zile TOS-2 Tochka ambazo hizi ni moja kati ya silaha za kivita ambazo zimepita katika maeneo hayo. Kama itoshi, Urusi wamepitisha silaha nyingine kama zile Tigre Armored Vehicle pamoja na BRM-1K ambazo zina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mashambulizi pamoja na zile Dynamic Protection System S-400 Air Defense System ambazo pia nazo zimeonyeshwa. Kama itoshi, Urusi wameonyesha silaha nyingine za kivita kama vile T-34 kifaru hiki ambacho kimeonekana katika hiyo hapo Red Square. Na kama itoshi, wameonekana wanajeshi ambao ni kikosi cha 20 Heroes Russian, ambapo pia kimeonyeshwa kikosi hicho kikipita mbele ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kimsingi tunasubiri tuone namna ambavyo hotuba ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin itakavyokuwa imeelezea majambo haya kinaga ubaga, na kikubwa zaidi tunaendelea kukuambia kwamba endelea kufuatilia taarifa zetu, tutaendelea kuzifuatilia na kuzikusanya kwa namna ambavyo tunazipokea ili uwe sehemu ya watu ambao wanazipata taarifa hizi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.